Sana.
Goga Paul Njoroge.
Asante sana.
Paul Njoroge ukipiga
Nasema hivi.
piga. Pesa unapewa kwa media.
Nasema hivi.
Paul Njoroge siku zote.
Sema Paul Njoroge.
Pekeni. Kana pesa yako. Asante sana, mimi ni Songa Songa. Umejua siasa, nasikia vile watu wanasema, na mimi I cannot talk about somebody who cannot deliver. Watu wanasemanga ati Paul Njoroge. Who is Paul Njoroge? Who is Paul Njoroge kwa siasa ya Mount ya Central?
Uliza bwana. Eish.
Who is Paul Njoroge? Hapo kwa Central. Paul Njoroge anaweza peleka Central wapi? Wacha kuchukua siasa ya Mount Kenya, unaleta mtu kama Paul Njoroge, mtu alisaidiwa tu akakuwa senator, alafu unasema anaweza kuwa kingpin.
Kwanza alikuwa nominated senator.
Are you serious with maisha ya Wakikuyu? Unataka watu wa Central waweke mtu weak, alafu nyumba zao siwekwe chini vile tuliona last time. Unataka Wakikuyu wa proceed kupigana, alafu sisi tuchukue advantage. Mimi nasema hivi,
Na gik mang'eny Paul Njoroge nogo.
kama unataka kuproceed,
Ineno.
tuache ukabila.
Chak indiko Paul Njoroge.
Na I want to tell Mr. Gachagua,
Gin gi Raila koro magi konya gang'o Paul Njoroge.
I want to tell Mr. Gachagua, Gachagua, wewe watu wa Central walikuweka pale. Na watu wanasemanga ati Gachagua uzuri yake anasemanga nini? Ati mlima, mlima, mlima. Lakini ule mtu ako hapa Jacaranda na ako mahali ingine hajui maana ya mlima. Unajua the reason why Gachagua anasemanga mlima? Ruto anauza vitu. Alianza kuuza nini? Aliuza hiyo, aliuza airport. Alienda Luoland, aliona Lake Victoria mahali samaki inatoka. Jaluo anasema kwa serikali hujui Lake Victoria imeenda.
Dunga Beach.
Wewe unasema uongo. Masaa Kibaki alikuwa anataka kuuza Migingo. Wewe uliona? Masaa wa Jaluo aliwekwa kukula samaki mbichi, ulikuwa. Leo hii unasema uko kwa serikali na hata kazi huwezi hata pata kwa jina yako. Wewe uko na payslip. Niliona kuna Jaluo mwingine anasema ati Muhindi ausiwe airport. Bwana, think twice bwana, think twice. Wewe mwenyewe umezaa, ukizaa hauna kazi, mtoto unasomeza pale hana kazi. Na airport pale ni inafaa tupiganie Waafrika wapate kazi, Mkenya apate kazi. We bado unasema kazi hiyo kitu kama iko kati ya Muhindi, hiyo mkono ya Muhindi ati iko sawa. Umeshafanya kwa Muhindi wewe. Jaluo mwenzangu anasema ati kitu iko kwa Muhindi ni sawa. Hakuna kabila Muhindi anachukia kama Jaluo.
Eh hawa.
Mimi nimefanya kwa Muhindi for the all of my life. Na bado nafanya kwa Muhindi, najua the reason why nasema hivyo. Muhindi anasemanga, oh, Jaluo wewe, penda nini? Penda maandamano. Benchot wewe, hapana fanya, hapana fanya kazi yangu. Wewe ni nini? Wewe kitu unajua ni baba yenu hatapata. Bwana. Na sasa wewe unasema ati uko nyuma ya Muhindi. Are you normal? Are you serious with your life? Hata bibi yako akisikia unasema kitu kama hiyo, anafaa kuchome na maji moto.
Eh hawa.
Bwana, tukue serious na vitu zetu. Ulizaliwa ukipata hii nini Jomo Kenyatta International Airport. Ukazaliwa ukapata Port Authority. Unajua the function of Jomo Kenyatta Airport? Uko na bahati mbaya hujawahi kanyaga airport. Sasa unataka airport iende kwa mkono ya Muhindi. Kwani huko India hakuna airport? Hakuna nchi maskini kama India kwa wale ambao wanasoma Indian government.
Eh hawa. Oi.
Mbona hakuna airport wanaweza kumanage huko? Hii Wahindi moja moja nimefanya Mumias sifanyi kazi. Ruto akamwambia chagua vitu ngapi? Kifo, mbinguni ama jela. Bado unasahau pewa airport. Na wewe the following day utakuja mtoto wake aende fanye engineering airport. Sasa hii Jaluo anasema airport iende. Na Kisumu International Airport ikienda wewe utaenda wapi? Wewe utaenda wapi? Mbona tupige siasa ya maana? Hata kama beto ulale njaa leo hii, lakini kesho unajua utapata. Tukue watu wako na msimamo. Mimi ya mwisho napiga Baba Raila Odinga. Baba amefanya vitu mingi, sijakataa.
Rudi usome historia. Wengine wanasema ati bila Raila ungekuwa unakaa hivi, haungekuwa unapiga siasa. Yaani uangalie mtu about Matiba. Matiba alikuwa kabila gani? Mtu wa Central. Early 90s hakuna mtu alikuwa smart kama Matiba. Hakuna mtu alikuwa smart kama Matiba. Matiba ndiye mtu ya kwanza kuleta hii kitu inaitwa homecoming akitoka US.
Multiparty.
Matiba akitoka US, enda uangalie homecoming ya kwanza early 90s. Watu waliona hapa kwa airport mpaka Moi akastuka. Wewe bado unasema bila yeye ongeza. Though yeye pia aliparticipate, lakini yeye pia alikuwa among the people. But we must recognize wale ambao kina Matiba. Kama Mungu anajalia wengine, Matiba aone mbinguni. Hata Charity Ngilu was there. Oginga Odinga was there. Orengo Unasau was there. By that time Orengo alikuwa smart hata kuliko Baba Raila Amolo Odinga. Wewe bado unasema he he he. Kama hujui historia rudi usome na mtoto yako ako shule. Nikimalizia nasema hivi. Nataka tu mtu ako na calculator, unipe dakika 2 baba. Mtu ako na calculator kama unataka kujua. Mimi nilisema kitu na bado narudia. Hakuna party imeleta umaskini Luoland kama ODM.
Yawa.
Hakuna party imeleta umaskini Luoland kama ODM.
Yawa.
Na ujinga na
Jaluo amesoma ni mtu ya kwanza hana kazi. Hakuna Jaluo hajui kuandika jina yake. Kama hajui kuandika jina yake, yule mama yake alikuja na yeye. Huyo si Jaluo, najua. Je, unapata hata kama wana ka kitu, mama anafanya juu chini ama baba anafanya juu chini apelekwe shule. Jaluo akimaliza shule, kazi yake ni maandamano. Nani alileta maandamano?
Raila.
Unapigania mtu huwezi pata profit. Na sasa kama unataka kujua hii ODM imeleta umaskini Luoland, namba 1, namaliza. For example tuseme hivi. MCAs wa Migori County niseme wanaweza fika 100, more than 100, lakini approximately 100. Au 100 MCA end month wanatoanga 100,000 inaendia party. Unasikia vile wanakuweka umaskini? 100,000 inatoka kwa ward yako inaendia party ya ODM. Tunakuja kwa wabunge ni ngapi? Tuseme hata 50. Hiyo ni Migori County. Kila end month hiyo ni 250, 250 per month. Kuja kwa governor anatoanga 500,000 per month. Senator bado, women rep bado. Sasa nachukua MCA. MCA ni watumia wanatoa 100,000 per month. Piga na 100, hiyo ni ngapi? Ukisha piga na 100, piga na 5 years. Inaenda kwa ofisi ya ODM. Wewe bado uko tu nyuma yako unasema hii party inaleta maendeleo ya nani hapa? Mali ya nani? Sijakataa, lakini ya nani? Alafu piga na hizo kaunti zote ya Luoland. Nasema kama mtu anatoka Migori, watu wa Migori wake up. Najua kuna wengine wanaenda na Raila. 2027 wanaenda, Raila ameshaenda ametuachia. Mimi najua babu. Hata ukisema mimi najua babu, ukipenda nasikia wengine wananitafuta. Mimi ni babu damu. Saa hii unitafute tu.
Mimi ni Tom Ojienda damu.
Sababu gani nasema hivyo? Sababu gani nasema gine nimalize? Hii ODM nimebeba Junet. Junet, just pack your things and go home.
Cartel,
Yawa.
It is your time to go home.
muizi, munyang'anyi, muizi.
Junet, you are going home. Tumeshapata mtu anayesimama pati kwa nini yako.
Hakuna mwizi kama Junet Mohamed.
Wewe you are going home. Mbadi, jipanga, kula pesa ya Wakenya. Mbadi unaenda mapema baba. Baba Mbadi, hati Jaluo anasema kwa finance, finance gani? Angalia hao wote unaona wako nyuma yangu.
Wako njaa.
Kisini moja. Na watu wote wanasema wako kwa serikali. Unaona vile wameparara.
Wako njaa.
Angalia watu wa kamera, angalia watu wako kwa serikali. Hao wote ni wenzangu wanatafuta kazi. Mimi peke yangu ndiye naangalia watu wapate kazi. Angalia vile niko na kazi ngumu. Angalia vile na kazi ngumu kwa wao wote. Na wote napigania wapate kazi watapata. Wao wote hatutaki ODM kama ndio tunasema. Ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Asante.